Unaweza kuimagine mtu anakusema kwa kosa sio la kwako? Unaweza kuimagine umebeba adhabu sio ya kwako? Yaani mtu amefanya kosa yeye, alafu wewe anakutwisha adhabu na unasulubiwa kwa adhabu ya kwake yeye. Unaweza kuimagine uchungu ulioko hapo? Ni nguvu kubwa ya msamaha hiyo, kwamba ni kweli kabisa kosa ni la kwake, lakini wewe unatakiwa uombe msamaha. Japokuwa ndio amekosea, amekosea kweli, lakini moyoni mwako kama asipokuja kuniomba msamaha mimi hapana. Wakati mwingine bend down kidogo, wakati mwingine break your heart, wakati mwingine vunja vunja moyo wako. Ni kweli walinikosea wao, ila bora nisishindane nao, naamua kuwaachilia. Baba wasamee, maana hawakujua waliokuwa wanalifanya. Give me ability ya kufufuka nikiwa mtu mpya, maana nikifa nikiwa na uchungu, nikifufuka nitakuja na Mungu hawezi kumfufua mtu ambaye ana uchungu moyoni mwake, maana mtu aliye na uchungu akifufuliwa anatamani kulipiza kisasi. Aliyekufa na uchungu Yesu hawezi kumfufua. The power of resurrection hawezi kumnyanyua mtu ambaye ana uchungu ndani yake, maana huyu ameondoka akiwa na uchungu, tukimrudisha duniani anatafuta revenge, anataka kulipiza kisasi, na Mungu amesema kisasi ni juu ya Bwana. So what you do, you take it away, you release, unawaachilia ili Bwana akuamshe upya, akufufue upya. Na ukiinuka sasa hivi unainuka ukiwa na uzima, unainuka ukiwa na amani. Maana ukija hautalipiza kisasi cha hasara, ukija utawatamkia watu amani na iwe kwenu. Huyo ndio Yesu alipoamua kusamehe, Bwana akamfufua katika wafu, ili wakati huu awe ni roho inayohuisha. Jisamehe hata wewe mwenyewe. Forgive yourself. Uchungu wa mauti umekaa kwenye kutokusamehe. Wakati mwingine wewe mwenyewe ujisamehe. Kwani usijisamehe? Wewe mwenyewe ujisamehe. I've passed through a lot. Nimepitia mengi, lakini nikiendelea kuyashikilia yale sitaweza kuinuka. Wakati mwingine nimepitia mengi, ni kweli, lakini Father, give me the power to come out again. Nipatie nguvu ya kuinuka upya Bwana. Lakini sasa hivi nikiinuka, siinuki nikiwa na mauti. Sasa hivi nikiinuka, ndani yangu roho yule yule aliyemfufua Kristo atakuwa ndani yangu, atanisaidia na nguvu ya kaburi haitanishinda tena kwa jina la Yesu. Hata kama kipawa chako kilizikwa, Bwana anakinyanyua upya katika jina la Yesu. Na kinyanyua kipawa chako kipya, kipawa cha kuuza na kipawa cha kununua, kipawa cha kujenga nyumba nyingi nyingi, kipawa cha kuwa tajiri wa milionea, kipawa cha kuwa bilionea. I know in the name of Jesus. Maandiko yanaua, lakini roho inahuisha, na kuachilia roho ndani yako itakayohuisha maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Pokea roho Bwana anayefufua mambo katika maisha yako kwa jina la Yesu. Yako yakafufuke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mauti isitaje kwako tena katika jina la Yesu.